Shikamoo sana.
Marahaba, jambo.
Sijambo.
Karibu Mwantumu.
Eh. Saa mama ameniambia nilete hiki kiasi cha pesa kidogo, alafu nyingine tutamalizia.
Unakumbuka mara ya mwisho ulikuwa unadaiwa kiasi gani?
Ndio sana, nilikuwa nadaiwa 400,000.
400,000. 400,000 leo umekuja na 33,000. Hivi unaona inaingia akilini? Hata kama ungekuwa wewe umekalia hiki kiti. Hii haingia akilini bwana. Wewe unadaiwa 400,000, unahitaji 33,000. Siwezi kupokea hiki kiasi cha pesa. Naomba ushike hii hela yako na urudi nyumbani.
Hapana.
Ukikamilisha kiasi cha ada utakuja kusoma.
Hapana sana, naomba unisaidie, nahitaji kusoma.
Mwantumu, katika hilo nalitambua kwamba unahitaji kusoma, lakini sina msaada katika hilo. Najua kwamba unataka kusoma lakini upo kwenye system. Mimi nakusaidiaje? Mimi sio niliweka misingi ya kulipa ada. Naomba uende nyumbani Mwantumu.
Lakini saa mama amesema tutakuja kuongezea.
Hamna haja ya maelezo mengine, nimeongea Kiswahili ambacho kinaeleweka vizuri kabisa. Sina msaada katika hilo. Naomba uende nyumbani. By the way, na kazi nyingi za kufanya.
Saa naomba unisaidie.
Mwantumu, naomba uende nyumbani. Unataka nikasirike? Nenda nyumbani. Nakuomba uende nyumbani. Tena uende.
Jamani, kuna nini tena eh? Mwantumu nini mwanangu eh?
Nataka kusoma mama.
Wewe si nimekupa hela upeleke shule, imekuwaje jamani? Hani.
Mama, mimi nataka kusoma mamangu.
Kuna nini hapa?
Mwantumu amefukuzwa, amerudi tu shule analia, mimi sielewi chochote.
Una nini?
Baba, mimi nimefukuzwa shule. Baba, mimi mwana nahitaji kusoma baba. Nataka kusoma.
Sawa mwanangu, utasoma.
Basi mwanangu basi utasoma eh? Nitajitahidi. Utasoma.
Mama.
Utasoma mwanangu. Mwalimu si nilimwambia akae na hizi hela tutakuwa tunapeleka kidogo kidogo mwanangu, mbona imekuwa hivi tena?
Mama, mwalimu amekataa. Amesema kwenye 400,000 mpaka kwenye leo amekataa, amenifukuza shule.
Mwanangu utasoma. Nitaenda mimi mwenyewe sawa?
Mama na baba, mimi nataka kusoma jamani.
Nitaenda shule.
Utasoma mwanangu, mimi babako ataenda shule, ataongea na mwalimu, atapeleka ada. Sawa, utarudi shule mwanangu, umesikia? Nenda mwanangu. Kwa nini tu kila siku nyumba yetu?
Mwantumu, usihuzunike. Maisha yangu mimi nimefanya mambo mengi sana. Nimewasomesha watu, ndugu zangu, shemeji zangu. Nimekuwa na magari, nimekuwa na majumba. Sina samani tena. Wewe unateseka. Maisha safari ndefu. Kweli maskini hana samani.
Usihuzunike mume wangu. Ni kweli mimi najua zamani ulikuwa una pesa sana. Lakini zote Ulielekeza kwa ndugu zako, uliwasomesha dada zako, shemeji zako, ndugu zangu. Sasa hivi mume wangu umeishiwa pesa. Angalia mtoto wetu anavyonyanyasika.
Mama usilie.
Hapana mwanangu, acha nihuzunika, naumia. Leo mume wangu hana pesa, anashindwa kusaidia familia yake.
Pole.
Kumbuka mume wangu, matajiri Morogoro wanakufahamu, Dodoma, Dar es Salaam wote wanakufahamu. Wanashindwa kukusaidia na mtoto wetu anatunyanyasa. Mume wangu, hatuna pesa.